Akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Haleluya. Yale haiwezekani kwa binadamu. Najua kuna maroho imetukalia ndani yetu. Najua kuna mambo imesonga ndani yetu. Umejaribu kusamehea unashindwa. Unajaribu kufanya hii unashindwa. Unajaribu kuachilia hii unashindwa. Lakini Jehova anasema kwa nani? Haleluya. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu inafanya nini?
Yanawezekana.
Lakini kwa binadamu kuna mambo unajaribu na mwili wako unashindwa. Kuna mambo unajaribu kuamka usiku unashindwa. Kuna mambo, mimi kuna siku nilijaribu kufunga tukashindwa. Na kulikuwa na vita kubwa sana. Na ilikuwa wakati almost wakati ulikuwa unakuja wakati tuko nafanya fundraising. Nikasema na nikaambia Shiko, nimejaribu kufungwa na nimeshindwa. Nikajua ya kwamba Mungu ulikuwa anataka ujitukuze hiyo wiki. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio tusiweze kutukuza Mungu tuseme ni kufunga kwetu. Kwa hivyo kuna mambo kama binadamu ni vile hatutakagi kusema Shiko. Kuna mambo kama binadamu tunashindwa, lakini Mungu hawezi shindwa. Na shida ni kukosa kujikubali. Kuna karoho niko nako, nimeshindwa kukaacha na kaonekana na kila mmoja, lakini nimeshindwa kukaacha. Nilishindwa kusamehea. Nilishindwa kuacha kuchukua pesa za wenyewe. Nilishindwa kudanganya. Because huwezi abudu Mungu kama unadanganya. Nilishindwa kudanganya, bado nadanganya. Nashindwa, nachukua vitu za wenyewe na bado nadanganya. Tamaa imenijaa zaidi ya pesa na bado nasema naenda mbinguni. Nikiwekwa kwa kazi ya wenyewe ni mimi wanaangusha kwa sababu ya tamaa. Kukunya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimeshindwa. Huwezi abudu Mungu kama uko na tamaa. Mimi nikiwa Pastor Jennifer naonaga mwanaume naanza kutetemeka hivi. Haleluya. Bado ni karoho. Siwezi abudu Mungu nikiwa na kale karoho. Kwa sababu itafika pahali ni muabudu miezi 3, mwezi wa 4 nianguke na sikupenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ukuwe umeacha yote kwa Mungu. Haleluya. Shida hatujajua kuachilia Mungu. Mashida yale imetushinda, Jehova anayaweza. Umeshindwa kuacha hii, ulishindwa, unakuja kwa kanisa na unakunywa kadogo. Ni kushindwa, ulishindwa kujiachilia mbele ya Bwana. Ulishindwa, unaendanga na unadanganya, unajaribu kuongea ukweli usiku, mchana mzima unajikuta umeongea uongo. Si kupenda. Haleluya. Lakini hakika huwezi abudu Mungu ukiwa na ile roho ya kutopenda Mungu, kwa sababu Mungu hatembei na hayo maroho. Haleluya. Haijalishi ni mambo ngapi watu walikuwekelea. Watu wamekuwekelea mengi. Watu wamekuwekelea mengi. Lakini wacha wakuwekelee ndio aende to the next level. Wacha kujipigania mteule wa Bwana. Ni neno inasema ukijipigania naye roho wa Bwana anaondoka. Mara nyingi tumeondoa roho wa Bwana juu ya kujipigania, juu ya kutaka kuonyeshana wewe uko sawa, huna makosa, lakini hujui umejipigania kwa mtu mmoja. Lakini Jehova akikupigania, anakupigania zaidi ya 10,000 na anaiweka wazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko wapi? Andrew, tuko wapi?
28 Mark 10.
Ati 28 Mark.
Mark 10:28.
Yes.
Tunaenda sasa. Petro akaanza kumwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Aha. Aha.
Yesu akasema, amini nawaambieni.
Wacha hapo. Tazama, Petro akamwambia, acha, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Kuna kitu watu hawajawahi jua, na hapo ndipo utakuja kujua kutajirika kwako, utashindwa vile umetajirika. Hapo ndipo utakuja kushindwa, nimeinukaje, nimebarikiwa aje, nimefika hapa aje, until wakati utajua kuacha mambo yako, unamfuata Yesu. Wakati utaacha kubeba mizigo yako, wakati utaacha kuuliza nitalipa aje, provided wewe unafanya ile inafaa, hiyo ingine wachia Yesu. Petro akamfuata. Akamfuata nani? Yesu. Wakati alimfuata akamwambia, tazama, tumeacha yetu yote, si kwa sababu tulipwe, si kwa sababu tuonekane, ili tufanye nini? Lakini sikia. Aha, tuendelee.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 700 mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama
Aha. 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 Hata ati atarudishiwa mara ngapi?
mara 100.
700. Hebu jiulize hapo, umefika umerudishiwa mara ngapi? Mara 700. Kwa hivyo kwa Mungu kumfanyia kazi si bure. Kwa Mungu kumwabudu si bure. Kwa Mungu kusimama na Mungu si bure. Kwa sababu kuna faida usiporudishiwa na binadamu, Mungu wa hako. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna hasara waboi.
Yes.
Na ungemenya uko ndũngĩgoka thaa inya. Haleluya. Singekuona pale ukiingia saa hii. Waboi, unaendaga kazi saa ngapi? Wakati kuna kazi, mai asubuhi Waboi ako kazi. Sunday, wacha tuache hiyo. Njoo ninampenda sana. Aha. Endelea. Atakaye huku.
Sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Aha. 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 Aha.
Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Aha. Haleluya. Wengi watakuwa wa kwanza, watakuwa wa mwisho.
Wa mwisho.
Na hau niho ndetigirite muno pastor. Hapo ndipo naogopa sana. Nisikuwe ni mimi nilikuwa nimeokoka lakini mimi ndio niko mwi. Nisikuwe ni mimi nilikuwa nimetajirika sana lakini nikuwe niko mwi.
Wa mwisho.
Mutiri muona mundu mutongu agacoka thutha. Mutiri mundu muona mundu muhonoku agicoka thutha. Angĩ magathi mbere. Wale ulikuwa na dharau. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ninaogopa katika maishani mwangu. Hujaiona mtu alikuwa anamuibia Mungu, sahi ana upendo wa kumuibia Mungu te.
Amen.
Hujawahi ona mtu alikuwa anatoa unabii, sahi hata hataki kutoa hiyo unabii. Hujawahi ona mtu alikuwa anahubiri, sahi hataki kuhubiri. Sasa wewe umeanza kufika awamu.
Wa mwisho.
Ulikuwa mzee wa kanisa, hiyo ulikuwa unasikia unataka kuwa mzee wa kanisa, ulikuwa unataka uongozi, saa hii huutaki. Ulikuwa namba, saa hii unakuwa awamu.
Wa mwisho.
What a shame. What a shame. Wewe ndio ulikuwa unatafuta Mungu sana, lakini wewe ndio umekuwa wa mwisho. Wewe ndio ulikuwa unampenda Bwana sana, lakini leo nasikia hakuna kitu ndani yako. Ndio Biblia tunasema tujichunge sana, tusikuwe wa mwisho. Na hata tujichunge tukiwa na hizi gift, tusikuwe wa mwisho. Tukuwe ni sisi tulikuwa tunaongoza, lakini sisi tunaongozwa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tujichunge sana. Tujichunge, ambia huyu mwingine jichunge. Hakuna kitu kibaya Leo niko na pesa, lakini kesho yangu ikifika, uzeeni wangu ni kule shida. Na mimi ndio nilikuwa nasaidia wengi. Ambia huyo mwingine nimekataa. Nimekataa. Hakuna kitu kibaya. Leo ni mimi nilikuwa nahubiria wengine, lakini leo juu ya kukosa kumtii Bwana ni mimi nakaa chini, ni mimi nanenewa. Pastor, ni aibu gani? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Na hii yote inakuchanga kwa sababu ya kukosa kumwabudu kwa haki na kwa sababu tulisahau kuachilia yote kwa Mungu. Peter akaambiwa yes, hakuna shawa inifuata, akatoka bure. Hakuna shawa iniibia, akatoka bure. Hakuna aliacha wazazi wao na watoto, akabaki bure. Kufuata Mungu si bure. Kumtukuza Bwana si bure. Kumfanyia kazi Mungu si bure. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Na ndio sababu nimesema inafika pahali unakuta huko na hakuna mtu utaambia, na unanyamaza na unasonga na kazi ya Mungu, kwa sababu unajua si mtu alikuita, ni Mungu alikuita, na hutalaani mtu yoyote. Are you getting what I'm saying? Kwa sababu hukuitwa na watu, uliitwa na Mungu. Lakini ukiitwa na watu utawalaani. Nimeona wengi hata wakitoa sadaka, zinaonekana wanalaani sadaka, wanamwaga chini sadaka. Nikimwaga chini nimekulaani na hutaenda mbali. True or false? Ni mimi naona ama ni mimi nasema ama ni kuona? Haleluya. Hii ndio sadaka ile mnatoa na mwaga chini, hii pelekeeni watu wenu, kwa sababu unasahau uliitwa na Mungu. Na Mungu anaweza command mtu kutoka pahali fulani, aseme Pastor Jennifer anapitia hii, Pastor Jennifer anahitaji hii, enda umpelekee hii, kwa sababu niliitwa na Mungu. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ndio nakuta mtu anaingiwa na roho wa umwi. Ndio nakuta kuabudu tunaabudu, lakini hatuabudu kwa ukweli. Kuimba tunaimba, lakini zile nyimbo hazitukamati. Hatukamati zile nyimbo ya kwamba ni kuhubiri. Wanaambia Andrew, kumbuka wewe tunahubiri na wewe, si kuimba mnaimba. Akina Shiko si kuimba tunaimba, tunahubiri. Kwa hivyo karakta zenu ni lazima zifanane na za mhubiri, na za mhubiri. Na ndio naona zikikosa kufanana mtu anatoa miguu pole pole. Kuna mtu ashaifukuzwa hapa? Haleluya. Ni lazima zifanane kwa sababu tunahubiri pamoja. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Juzi niliambiwa na mtu fulani, watu wa Mungu wanaenda wakikutana, wacha nitumie nabii, wanakutana ni mtu mmoja anaitana manabii, tuseme ni kama kwako Andrew, na umekuwa na manabii tofauti, huyu anakuja anakuambia hivi, huyu anakuja anakuambia hivi. Sasa tukikutana sisi wote tunaanza kuchukiana. Hiyo ni roho ya ukweli? Si ni kuonekana kuna kila mtu anataka. We ni nabii na mimi ni nabii. Mimi nilikuwa nimekuja kutembea. Kwa nini nikuwe nitakuchukia? Na kule nimekuja ni kwa rafiki yangu, hata wewe ni rafiki yako. Kwa hivyo tunafaa kushikiliana hapo na tuombee hiyo nyumba na tuishikilie, lakini si kukuja kutaka kuonekana ni nani ataongea zaidi. Haleluya. Hata manabii wengi, and I'm sorry to say so because niko mmoja, tumeisha kwa sababu mimi ndio ninataka kuonekana, mimi ndio niko juu. Na unajua unabii utoe mdogo ama mkubwa, hakuna unabii unaweza zidi mwingine, because kipawa si chako. Andrew uimbe, nywele zisimame, ujue kazi ile unafanya si yako, ni ya Mungu. Kwa hivyo tumtukuze Mungu kwa haki na kweli. Na hakuna mtu atawahi fanya kazi akose malipo. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Hakuna ule atafanya kazi akose malipo. Tuko wapi Andrew? Haleluya.
Amen.
Tumefika wapi?
That one.
Na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Wa mwisho watakuwa Tujichunge hapo.
Wa kwanza.
Haleluya.
Amen.
Tujichunge, hata usione mtu amekuvunia anasema anaenda kiringa akifanya hii, hujui kesho vile itaku. Na hata ukipata kidogo we nyenyekea, hata usijiringia wa ukivaa nguo December na wengine hawavai, we nyamaza. Are you getting what I'm saying? We nyamaza. Tuko pamoja? Kwa sababu labda huyo mwingine atakuwa anavaa zaidi kukuliko.